Tunapojua ndugu zangu, tunatarajia kumpokea mgeni hivi karibuni biidhnillah. Chini ya wiki mbili, ni siku chache mno ambazo zimebaki ya sisi kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pamoja na kuwa darasa ya Sheikh ya kawaida ni sira, lakini leo tutakumbushana baadhi al-umur, baadhi ya mambo muhimu ambayo Muislamu anafaa kuyafanya kabla ya kumpokea au kabla ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza kabisa ambalo Muislamu anafaa kulizingatia, anafaa kuzinduka nalo, anafaa kulinotice na kulitambua ni namna ambapo muda unavyoenda upesi. Muda unaenda upesi kiasi ya kuwa tunahisi tulifunga tu Ramadhani juzi. Mengi uliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotangulia leo unayakumbuka vizuri sana, lakini tayari waambiwa Ramadhani ndio hiyo tayari katika kona na hivi karibuni tutaupokea. Kwa hivyo jambo hili la muda kwenda upesi lafaa kumkumbusha Muislamu kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa ikiwa Allah amekupatia taufiki mpaka sasa wapumua, unafaa utambue ya kuwa kuna wengi ambao walikuwa katika Ramadhani iliyotangulia lakini leo hawako pamoja nasi tena. Ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu ambao kila leo utasikia kuwa mata allan wa dufina fulani. Ni ulimwengu ambao utasikia kuwa fulani ameaga, fulani kazikwa. Ni ulimwengu ambayo watasikia kuwa fulani hajulikani aliko na asionekane tena. Kwa hivyo muda unapoenda spidi, inafaa kumpa Muislamu utanabahi, akazinduka na akaanza kuihisabu nafsi yake na akatambua ya kuwa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, ya kuwa yeyote ambaye ni mwanadamu hata kama utaishi miaka mingapi, siku itafika ambapo utabebwa kwenye mabega ya wanaume ukipelekwa kwenye malazi yako ambayo ni hayatul barzakhia. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo Muislamu anafaa kujikumbusha, kisha akaanza kuihisabu nafsi yake. Ukakaa chini na nafsi yako na ukaona Ramadhani iliyotangulia ulifanya mangapi na ni mangapi ambayo unatarajia kuyafanya katika Ramadhani ijayo. Tangu Ramadhani iliyopita mpaka leo umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani? Angalau ukaweza kujirudia na kuweza kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan muhasabatu nafs, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake aya ya mwisho kuteremshwa, Muislamu anaambiwa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ulama wanaita aya hii kuwa ni ayatul muhasaba, aya ambayo inamuhimiza Muislamu kila leo, kila wakati akakaa na nafsi yake akajiangalia amefanya mangapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ako tayari kukutana na Allah lau kama wakati wake wa kuondoka utafika leo? Na hii ndio ilikuwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake, akiwaambia ya kuwa ish fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, unapokuwa ugenini au unapokuwa mpita njia hautarajii kukaa pale milele, hautarajii kuishi pale forever, lakini wajua tu wapita na baada ya muda utaondoka. Vivyo hivyo ndivyo anavyotuambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anafaa kuishi maisha aina hiyo. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, Muislamu unafaa kujirudia na kuangalia nafsi yako na kufanya muhasaba. Utakapojirudia, hakuna shaka ya kuwa utaona taksir mkubwa sana, utaona upungufu mkubwa sana, utaona udhaifu wa hali ya juu katika maisha yako. Utatambua ya kuwa kuna mengi ambayo ulitarajiwa kuyafanya na haujafanikiwa kuyafanya. Kuna mengi ambayo ulikatazwa, ulikuwa hautarajiwi kuyafanya, ukajikuta umeyafanya. Kwa hivyo majukumu yako ni nini kama Muislamu? Ni arrujuu ila Allah wa bitawbati nasuh, kama qala Allah wa anibu ila rabbikum wa qala ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Utakapojirudia Utaona kuwa una upungufu mkubwa, una madhambi mengi uliyofanya tangu Ramadhani uliyotangulia mpaka leo. Kuna mengi ambayo ulimwahidi Allah utayawacha, haukuyawacha, labda mpaka leo bado ungali unayafanya. Kwa hivyo ni majukumu yetu, mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, ndugu yangu, sisi kujirudia na kukaa chini na kufanya tauba nasuha alipotunasihi Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la tauba ni jambo ambalo Muislamu amehusiwa kila wakati, si tu wakati ambapo unakumbuka umefanya makosa fulani. La, Allah asema watubu ila Allahi jami'an, nyote mwafaa kufanya tauba kila wakati. Muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul ambaye Allah anasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhara. Allah jalla jalaluhu ghafara lahu dhunuba. Na wakati wa pekee ambayo satatimu ni'mallahi alaik ni utakaposamehewa madhambi yako. Maadamu mwanadamu una dhambi hata mmoja haujasamehewa na Allah, ukienda na dhambi hii mbele ya Allah, basi jua kihakika ya kuwa maisha yako iko hatarini. Kwa sababu ndugu zangu, jambo ambalo lafaa kumsumbua kila Muislamu, jambo ambalo lafaa kumhimiza na kumpush kila Muislamu, ya kuwa hakuna shaka ya kuwa kuna Waislamu ambao wataingia nar kabla ya wao kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kuwa kuna Waislamu ambao makao yao ya kwanza itakuwa ni naru jahannam kabla ya Allah kuwarehemu na kuwatoa na kuwapeleka janna. Je, mimi na wewe tutakuwa ni miongoni mwa hawa? Na Muislamu asipokuwa na hata dhambi moja, akiwa na hata dhambi moja, basi inakuwa ni qualified for him to go to nar, akiwa atosamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa pekee ambayo utahisi ya kuwa umepata neema ya Allah ni utakaposamehewa madhambi yako na Allah. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah jalla jalaluhu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, ya kuwa leo nimewakamilishia dini yenu na neema yangu imetimia juu yako ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mata tammat ni'amullahi ala abdihi wa nabiyihi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, neema ya Allah ilikamilika kwa Rasul aliposamehewa madhambi yake fi surati al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe madhambi yako yote. Baada ya kusamehewa madhambi yake ndio ikaja wayutimma ni'ma, Allah amemsamehe madhambi yake. Pamoja na hiyo, Rasul anatuambia katika hadith asema kuwa inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra, mimi namuomba msamaha Allah kwa siku zaidi ya mara 100. Rawahu Muslim. Katika hadithi nyingine Allah Mtume anatupa wasia, anasema ya ayuha nnasu tubu, enyi watu tubieni kwa Allah, rudini kwa Allah, ombeni msamaha kwa Allah kwa madhambi mengi mliyokuwa nayo. Kisha anatupa mfano wake Rasul asema fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra, mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 100 kwa siku moja. Hadithi rawahu Muslim. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min rajulin yadhnibu dhanban thumma yatawaddau fayuhsinu alwudu'a fayaqumu fayusalli fayastaghfiru Allah illa ghafara Allahu lah, ya kuwa yeyote katika nyinyi ambaye atamkosea Allah akachukua hatua immediately, akatawadha vizuri, akasimama, akaswali na akafanya istighfar, akamuomba Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Kwa hivyo jambo muhimu ambayo Muislamu anafaa kushikamana nayo kila mara, kila wakati ni yeye kurudi kwa Allah bitaubati nasuh, akawa anafanya tauba kwa wingi. Na kama tulivyotangulia kusema, jambo la tauba si tu Muislamu unapokumbuka dhambi, kwa sababu mara nyingi sisi tunamkosea Allah kwa kutojua. Ndio maana Rasul alikuwa akisema katika dua zake, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Mtume akimuomba Allah kwa makosa aliyomkosea kwa kutokusudia.
Ikiwa yeye ni rasul wa kana maasuman, fama bali ana wa anta akhi alhabib. Hakuna shaka kuwa sisi ndio tuna madhambi mengi kuliko hata mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa amesamehewa madhambi yake. Kwa hivyo jambo la tauba ni jambo ambalo Muislamu anafaa kulifanya kila wakati, aidha anakumbuka kosa au hakumbuki kosa alilolifanya sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la tauba ina masharti yake. Moja katika mambo ambayo tunafaa kulifanya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kutubia. Na jambo la tauba si tu Muislamu kusema astaghfirullah astaghfirullah. Naam, kusema astaghfirullah astaghfirullah ni ibada, lakini Muislamu anafaa kuleta masharti ya ibada hii tukufu ya tauba. Jambo la kwanza ni Muislamu ayaache mambo ambayo anayafanya na anajua ya kuwa haya ni mambo yasiyomridhisha Allah. Kwa hivyo ni kujitoa katika lile dhambi unalofanya. Ukishajitoa na ukaazimia ya kuwa sasa wewe umeamua kuliacha, uwe kuna ile kuhisi guilt, unahisi ya kuwa unahuzunishwa, unahisi ya kuwa uliyoyafanya kweli yalikuwa ni makosa. Ni lazima ukubali kuwa ulikosa na uweze kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kujitoa kwa dhambi, kisha ukaregret ya kuwa kweli uliyoyafanya yalikuwa ni makosa na unayajutia matendo yako. Baada ya hapo ukae chini umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, umlilie Allah aweze kukusamehea. Baada ya wewe kufanya bidii na kutubia, basi uwe na nia ya kuwa hautayarudia uliyoyaacha. Itakuwa ni makosa makubwa Muislamu kupiga break katika maovu anayoyafanya kwa nia ya Ramadhan, akiwa anajua for sure ya kuwa baada ya Ramadhani atayarudia. Itakuwa ni unafiki na itakuwa haufanyi chochote mbele ya Allah, na hiyo haitakuwa ni tauba ya kukubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-iqla' wan-nadam wat-tauba wal-azmu ala adami ar-ruju'i ala dhanb, ya kuwa baada ya kujitoa kwa hayo machafu ukayajutia matendo yako uliyoyafanya maovu, ukatubia, ukamlilia Allah akusamehe, lazima uwe na azm na nia ya hali ya juu ya kuwa hautayarudia uliyoyafanya kabisa hata baada ya Ramadhani. Kwa hivyo tunapopiga break kwa mambo tunayafanya, isiwe tu ni break ya siku 30 au 29 baada ya Ramadhani ukawa uko tayari tena kuyarudia. La, hayo hayatakuwa ni tauba na haitakuwa ni jambo ambalo litakubalika na Allah. Na kuna la nne kwa mtu ambaye ako na deni za watu, ako na ahadi za watu, amewakosea watu kwa njia moja au nyingine, ni lazima yeye aweze kujisuluhisha na ndugu zake. Na hapo ndo inakuja jambo la kuombana msamaha. Moja katika mambo muhimu ambayo Muislamu anaweza akayafanya kujikaribisha katika Allah anapotarajia kuikaribisha Ramadhan ni al-afu wat-tasamuh, jambo la kusameheana na jambo la kuombana msamaha na jambo la kuwa tayari Muislamu kutoa msamaha. Tunavyojua ndugu zangu, tunapoishi pamoja kama wanadamu, jambo la kukosana, jambo la kupitana, jambo la kukoseana halikosekani, lazima litakuwa. Lakini namna ya Waislamu kujisuluhisha, namna ya watu kuweza kusuluhisha tofauti yaliyotokea, hili ndo muhimu zaidi na ndilo jambo ambalo Uislamu umehimiza. Allah anatuambia fa'fu wasfahu wali'afu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Mtume akiambiwa khudh al-'afw wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin, wasia wa Allah kwa ummatu Muhammad na hata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kusameheana, hasa jamaa zako wa karibu, jamaa zako wa karibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza jambo la silatur rahim kuhusiana na wazazi. Tunajua ni jambo ambalo halina shaka na hakuna Muislamu ambaye anashuku haki kubwa na responsibility makubwa ambayo yako juu yake dhidi ya wazazi wake, wawe hai au wamekufa, kwa sababu Muislamu anaweza akafanya birrul walidain, aidha wazazi wake wako hai au wazazi wake wameaga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mmoja katika namna nzuri Za Muislamu kuweza kuwafanyia wazazi wake birrul walidain ni kuwaheshimu na kuwafanyia wema marafiki wa wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi sahihi, abarrul birri ay yasila ar-rajulu, abarrul birri ay yasila ar-rajulu wudda abihi. Anasema utiifu wa wazazi, moja katika njia nzuri ambazo Muislamu anaweza akawatii na kuwafanyia uzuri wazazi wake hata baada ya kifo chao, ni kuwafanyia wema marafiki wao baada ya kifo chao. Yaani ukaendelea kuwaheshimu wale marafiki wa wazazi, wakiwa ni wageni unawakirimu kama wazazi walivyokuwa wakiwakirimu. Ikiwa ni marafiki wa wazazi ambao walikuwa wanasaidiwa kwa njia moja au nyingine, unaendelea kuwasaidia kama vile wazazi walivyokuwa wakifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba an yunsaa lahu fi ajali wa yubsata lahu fi rizqi falyasil rahimahu. Mtume anatuambia yote ambaye angependelea Allah amtilie baraka katika umri yake na katika riziki yake, basi yeye ajitahidi katika uungaji wa kizazi. Jitahidi katika kuwajulia hali familia yako, jamaa zako wa karibu, ndugu zako, uncle zako, wajomba wako, anti zako, na hili ndio jambo ambalo litaleta baraka katika umri yako na katika riziki yako. Lakini mara nyingi watu husema ya kuwa huyu jamaa amenikosea, sina haja naye, haniheshimu, sina haja naye, yeye hataki kunifanyia wema, mimi pia simfanyii wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, laisa alwasilu bilmukafi walakin alwasila alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha. Mtume anasema mtu mwenye kuunga uzazi sio mtu mwenye anaamiliana na wenzake tit for tat, ya kuwa wewe umeniunga mimi pia nitakuunga. La, anasema muungaji wa kizazi wa kisawasawa, walakin alwasila huwa alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, ni yule ambaye watu wakijaribu kwenda mbali na yeye, yeye anajibidisha kuwaleta karibu. Watu wanamkosea, yeye anajaribu kujisuluhisha. Watu hawamuheshimu, wanamfanyia vitimbi na mengi, yeye anajaribu kuwaunga, akifata wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuunga uzazi. Na jambo hili ndugu zangu zimepatiwa umuhimu kiasi ya kuwa Allah anasema, ulaika alladhina la'anahumullah fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Mtu ambaye ataamua kuishi peke yake, akawakata familia yake, akawa hana haja nao, awajulii hali kwa sababu moja au nyingine, Qur'ani inasema huyu ni mtu ambaye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la hatari. Na Muislamu asiseme ya kuwa wao hawaniungi, wao hawaniheshimu, wao hawanifanyii wema. Mtume anakuambia ukweli wa kuunga kizazi ni yule ambaye hata pamoja na kuwa watu wamemkata, hawamuheshimu, wanamfanyia vitimbi, lakini yeye anajitahidi kuwaunga ili aweze kujikaribisha kwa Allah kwa hilo jambo. Na kuna balaa katika wakati wetu ambao tunaishi. Utakuta kuna baadhi ya watu ambao ni wazuri sana kule nje, ni wazuri kwa marafiki zao, wanawasikiza marafiki zao, bali hata wako tayari kuwaprovidea rafiki zao, lakini ni wagumu sana na muamala wao ni hash sana katika familia zao, katika wake zao, waume zao, au hata ndugu zao, jamaa zao wa karibu. Na Uislamu inasema ya kuwa charity begins at home. Haya ni mafundisho ya Kiislamu ya kuwa wema unaanzia katika jamaa zako wa karibu. Kwa hivyo tunapokaribia kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo ambalo Muislamu anafaa kulifanya ni al-afu watasamuh, kuwa tayari kuwasamehe waliokukosea, kuwa tayari kuwaunga na kuwaleta karibu waliokukosea. Na ikiwa ulikosewa na Muislamu ako tayari kukuomba msamaha, basi kuwa tayari kutoa mkono wa msamaha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika mambo anayoyapenda zaidi ni kusuluhisha baina ya watu, ni kuleta uhusiano na kuleta masikizano baina ya watu, hasa jamaa wa karibu. Na hili ni jambo ambalo Uislamu umesisitiza sana. Ikiwa unajua kuna yoyote katika jamaa zako umekosana naye, basi kumridhisha Allah, na sio yote, Mara nyingi shaitani humpanda mwanadamu kichwa, akamwambia ya kuwa ukiomba msamaha utaonekana wewe ni mnyonge, ukikubali kuongea na hawa jamaa utaonekana wewe ni mnyonge, utaonekana haujui haki zako, utaonekana umekaliwa kichwa na kadhalika na kadhalika. Lakini mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia a different opinion, anakuambia a different teaching. Na Rasul anasema wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, ya kuwa Allah hamzidishii mja wake ambaye yuko tayari kuwasamehe wenzake isipokuwa cheo na utukufu katika huu ulimwengu. So the more you forgive, the more Allah subhanahu wa ta'ala will raise your ranks before him. Unapowasamehea watu ndo Allah ataendelea kukupa heshima, Allah ataendelea kukuvalue mbele yake. Kwa hivyo jambo lingine ambalo Muislamu anafaa kuwa tayari kulifanya ni kuwa tayari kuwasamehe waliomkosea na pia kuwakubali ambao wamemkosea. Moja katika mambo ambayo yanamkasirisha na yanamuudhi sana Allah ni Waislamu wawili wamekosana na hawatoleani salamu na hawajuliani hali. Hawa ni watu Allah ambao wana ghadhabu ya Allah kiasi ya kuwa hata wakati ambapo Allah anatoa ofa ya kuwasamehea waja wake, watu hawa wawili hawapati msamaha wa Allah, hawapati msamaha wa Allah. Na ikiwa ndugu yako Muislamu mlikoseana, aidha ni yeye alikukosea ama ni wewe ulimkosea, na ako tayari kujisuluhisha nawe na anakutolea salamu na ako tayari kukuzungumzisha, wala hana shida nawe, na wewe ukiendelea na kukataa kumtolea salamu, ukiendelea kumtenga na kumnyamazia, basi jua ya kuwa yeye ashatoa majukumu yake mbele ya Allah. Yeye ashatoa majukumu yake mbele ya Allah, na ni wewe ndio wa kujibu mbele ya Allah kesho siku ya Kiyama, na uandae jawabu. Kwa hivyo kabla ya wakati hiyo, ihisabu nafsi yako, rudi kwa Allah, kuwa tayari kusamehewa au kusameheana. Jambo lingine ndugu zangu ambalo ni muhimu Muislamu kulifanya tunapojiandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Muislamu kujibidisha wa atakhalli min adati aljahiliya, Muislamu kujiweka mbali na ada za kijahilia, ada na mila na mambo ambayo si ya Kiislamu na mara nyingi Waislamu wanayafanya ndani ya Ramadhani. Leo tunapokaribia Ramadhani ndio vijana wanazidi kujipanga, wataweza kukill time aje katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuta kuna timu za mpira zinaandaliwa, kuna timu mbalimbali, michezo mbalimbali, watu wanajiandaa kuyafanya ndani ya Ramadhani. Bali kuna vijana ambao wanajiandaa na kutafuta vitu mbalimbali. Utakuta vijana wa mtaani wanatafuta vitu kama vile ludo, wanatafuta mbao za keram. Ndio sasa ikiwa hawana cards watafute card, watafute mbao za draft na kadhalika, ili watu wajikeep busy mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na huku si kujikeep busy, bali ni mtu kupoteza muda wake, kupoteza fursa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kujenga janna yake. Bali kwa masikitiko makubwa leo utakuta vijana wamekaa round, wameweka vichwa chini, utafikiria wanasoma Qur'ani au wanapitia post yenye manufaa kwao ya kuwafaa, lakini kumbe wako busy wanacheza digital ludo. Zamani ilikuwa ni mbao kubwa, watu wamekalia wanarusha dice na kadhalika, lakini leo ni kubofya tu simu. Mmoja ametoa simu yake touch screen na watu wako busy, wana waste saa nyingi zinawapita, masaa mengi yanapita wakiwa tu busy, nani wa kushinda na nani wa kushindwa. Kwa hivyo Muislamu anafaa kuwa makini na Ramadhani yake, lahwun walaib, ya kuwa wewe ukafanya Ramadhani yako ni ya kucheza, ya kupass time, umekalia msalsalat, ya kuwa kuna vipindi fulani ambazo ni special kwa Ramadhan, una pass nazo time, jua ya kuwa unapoteza muda wako. Kuna baadhi ya watu ambao Ramadhani ni mwezi wao wa kulala, na hii sio ada ya Kiislamu ya kuwa Muislamu ataamka, hasa wale vijana ambao ndio wamemaliza masomo, wamemaliza high school au college, bado hawana mengi ya kufanya. Unakuta ya kuwa Ramadhani yao badala ya wao kuchukua the opportunity na wakafaidika na Ramadhani yao, ikawa Ramadhani ni usingizi. Baada ya suhur mtu akalala, akifanikiwa kusali fajr ni bahati. Baada alfajiri apige usingizi mpaka dhuhur, aamke kwa uvivu, asali raka zake chap chap, arudi tena usingizi. Asr, maghrib ndo mama au yoyote amwamshe sasa akule suhur, akule iftari, afturu, asali maghrib. Baada salatu almaghribi hakuna tarawih.
Ni kuketi tena kwa shughuli mbalimbali, akakesha usiku mzima mpaka takriban wakati wa suhur, tena na huyu mtu halali. Ya laitahu angalikuwa anakesha usiku wake kusoma Qur'ani, kusali tahajjud na kufanya mengine mengi, lakini tu ni kukaa barazani na kupiga mastori au kukaa mbele ya shasha TV au mbele ya laptop yake au simu yake, na wakati wa suhuri ikafika, usingizi ikaanza tena. Na huku pia ni mtu kupoteza fursa yake na muda aliopewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu akae makini na usingizi yake, ajipange. Jambo lingine ambalo linafanya watu kupoteza wakati wao, hasa kina mama, ni upishi wa aina mbalimbali. Utakuta kuna mengi ambayo yanaandaliwa na kuna machache ambayo yanaliwa. Kina mama wamechukua nafasi zao, muda wao, wako busy mchana mzima. Naam, wanapata thawabu yao ya wao kusacrifice their time, ya wao kujitahidi katika maandalizi ya iftari, lakini kuna ibada zingine nyingi ambazo zinawapita. Lau waume zao wangewanasihi, wangewapa wasia, wangewamotivate ya kuwa hatutaki chakula kingi, angalau leo tule hiki, kesho kingine, lakini ikawa mchana mzima ni maandalizi, na kina mama na kina dada shughuli zao zikawa ni chakula, basi hapa tunawakosesha fadhila na ubora ambao wangepata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo baadhi ya vitu ambavyo Muislamu anafaa kwanza makini nayo anapotarajia kuikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ada zozote ambazo si za Kiislamu na zinafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo lingine muhimu ambalo Muislamu anaweza akalifanya tunapotarajia kuikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuanza kujizoesha. Ikiwa Muislamu hajaanza, basi aanze kujizoesha kufanya mambo mema, kufanya taat, kufanya mambo ya kujikaribisha kwa Allah, ili Ramadhani inapofika ni kupick to up na kuendelea. Kama vile kusoma Qur'an. Tunajua uhusiano mkubwa ulioko kati ya Qur'an na Ramadhan. Muislamu, angalia muda wako siku za kawaida, kusoma kwako Qur'ani uko vipi? Ni juzu ngapi unasoma kwa siku? Ni sura ngapi unasoma kwa siku? Anza kujivalue ili Ramadhani inapoingia tayari ushajiplani vizuri, wajua kuwa Ramadhani hii insha Allah Qur'ani zangu ni 3 ama 4 ikiwa si zaidi. Lakini Muislamu, Ramadhani iingie, unajua kusoma Qur'ani na Ramadhani ikaisha bila hata kumaliza Qur'ani moja, udhuru na sababu ikawa ni kuwa sina time, basi utakuwa umepata hasara kubwa. Ibada nyingine ya qiyamul layl, Muislamu akaanza kujizoesha angalau kuamka usiku. Ikiwa ni ngumu sana kwako kuamka, basi anza kujizoesha, na by the time Ramadhani inaingia tayari utakuwa umechukua mazoezi ya kutosha, na insha Allahu taala utapata tawfik ya kuweza kusali rakaa zako chache na angalau kufanya dua wakati wa suhur. Kwa hivyo hii ni ibada muhimu ambayo Muislamu anafaa kuanza kujizoesha kabla wakati. Ibada nyingine muhimu ndugu zangu, ambalo Muislamu anafaa kulipatia umuhimu mkubwa wakati wowote na hasa wakati wa Ramadhan ni ibada ya dhikrullahi ta'ala, ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii ndugu zangu ni ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake nyingi ameipatia uzito mkubwa. Ni ibada ambayo ni Muislamu anaweza akaifanya kwa upesi sana, hasa zama hizi ambazo kuna mengi ya kufanya. Watu wako busy na mambo mbalimbali. Muda wa kupata ukakaa hivi kusikiza qala Allah qala Rasulullah, muda wa kupata kusoma Qur'ani au kusali imekuwa finyo mno. Ibada ambayo Muislamu unafaa kushikamana nayo ni ibada ya dhikrullahi ta'ala, ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie tu baadhi al-ahadith, baadhi ya hadithi ambazo Mtume anatuambia kutumotivate, kutuhimiza sisi kuleta dhikri. Hadithi sahih Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man qala subhanallah ghurisat, man qala subhanallahi al-azim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Muislamu akisema subhanallahi al-azim wa bihamdihi mara moja, Allah anakupandishia mtende ndani ya janna. Na ukipandishiwa mtende ndani ya janna ni kumaanisha huo mtende ni wako, kumaanisha lazima utaingia janna kwa kusema subhanallahi alazim wa bihamdihi. Katika hadithi nyingine Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni muttafaqun alayhi, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi Fi yawmin mi'ata marra ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahr. Muislamu akisema kwa siku moja, akasema subhanallahi wa bihamdi, hiyo tu subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi mara 100 inakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Na hadithi katika Sahihi Bukhari na Muslim. Ni lipi linachomzuia Muislamu kusema subhanallahi wa bihamdihi mara 100? Itachukua dakika zako 2 au 3, lakini umepata thawabu ambayo haina kifani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith ambayo imepokewa na Imam Muslim ya kuwa ahabbul kalami ila Allah, maneno ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ni arba, ni maneno manne. Kumaanisha kila unaposoma maneno haya zaidi unamridhisha Allah zaidi na unapata daraja mbele ya Allah zaidi. Maneno manne ni yapi haya maneno? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema haya ni katika maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi baada ya kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wal hadithu muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Mtume asema kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ambayo ni mepesi sana Muislamu kuweza kuyatamka, thaqilatani fil mizan, lakini uzito wake, thawabu yake itakuwa ni nzito sana katika mizani siku ya Kiyama. Habibatani ila Arrahman, yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yapi? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ni kipi kinachomzuia Muislamu kusema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim akiwa njiani, akiwa anafanya shughuli ambayo haihitaji concentration sana, akiwa kwenye gari, popote ambapo kwamba utakuwa ukajizoesha kuleta hizi adhkar, unapata ajr, unapata thawabu kubwa mbele ya Allah ambayo haina mfano. Bali siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake hivi, walhadithu fi sahihi Muslim. Mtume anawaambia masahaba, ayajizu ahadukum ayaksiba kulla yawmin alfa hasana, je, mmoja wenu anashindwa kuchuma kila siku thawabu 1000? Masahaba wakaulizana, au mmoja katika waliokuwa wameketi akamuuliza, ya Rasulullah, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, ni vipi mmoja wetu ataweza kuchuma thawabu 1000? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yusabbihu mi'ata tasbiha, analeta subhanallah subhanallah au subhanallah wa bihamdi au subhanallah alazim wa bihamdihi mara 100, fayuktabu lahu 1000 hasana, aandikiwe thawabu 1000, au yuhattu anhu 1000 khati'a, au afutiwe madhambi 1000. Hizi ni baadhi tu ya ahadith za kuonyesha umuhimu wa dhikrullah wakati wowote, na hasa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Chukua wakati wako, be very attentive na dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah, anatuambia dhikri ambayo lau Muislamu akisoma asubuhi, akifa siku hiyo anaingia janna, na ukisoma jioni ukifa usiku huo unaingia janna. Mtume asema sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Mtume anasema this is the best istighfar, the best way ambapo unaweza ukamuomba Allah msamaha, na ni dua ambayo utaipata katika vitabu vya dua including Hisnul Muslim, iko ndani. Rasul anasema sallallahu alayhi wasallam, man qalaha fi nahari muqinan biha wa mata fi yawmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli aljanna. Muislamu akisoma dhikri hii ya Allahumma anta rabbi, akiwa ana nia, ako na ikhlas, anaisoma kwa ajili ya Allah, akafa mchana huo kabla ya kufika jioni, Mtume anasema fahuwa min ahli aljanna, utaingia janna. Vivyo hivyo ukisoma jioni, waman qalaha fi llaili qabla wa mata, waman qalaha fi llaili wa huwa muqinun bihi wa mata qabla an yusbiha fahuwa min ahli aljanna. Ukisoma dhikri hii jioni vile vile, Ikakadiriwa ya kuwa ukafa kabla ya asubuhi kufika, Mtume anasema fa anta min ahli aljanna, wewe ni katika ahli aljanna biidhnillah. Ni kipi kinachomzuia Muislamu akahifadhi dhikri hii ama akaiandika na akahakikisha kila siku baada salatu al-asr na baada salatu al-fajr akawa anaisoma? Kwa sababu itafika wakati wallah utauona asubuhi na hautauona jioni, au utafika wakati ambao utauona jioni na hautauona asubuhi. Kwa hivyo ikiwa sisi tuwajua tutakutana na Allah, chance kama hizi, opportunities kama hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha, Muislamu anafaa kufaidika nazo. Bali sahaba anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah, inna sharai al-islam qad kathurat alaina, wal hadithu fi musnad Imam Ahmad wa ghairihi, hadithi sahih. Sahaba anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, mambo za Kiislamu, ibada zimekuwa nyingi, mara kufunga sunna, mara kusali nawafil, mara kufanya hii. Tuambie jambo ambalo lau Muislamu akishikamana nalo basi atakuwa hachukui juhudi kubwa na pia anapata thawabu zake maradufu. Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, izoeshe ulimi wako kufanya dhikrullah, kumtaja Allah kila wakati, kila wakati. Ukiwa hivyo utakuwa karibu na Allah, utawekwa mbali na shari zote za dunia, kwa sababu uko karibu na Allah, kumtaja Allah. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nikumbukeni nami nitawakumbuka. Lakini kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, si uchache wa thawabu, si upesi wa thawabu, bali ni tawfiq kutoka kwa Allah. Mtu ambaye amepatiwa hiyo moral, amepatiwa tawfiq, amepatiwa ile hamu ya kufanya ibada, ndio atashikamana na dhikri hii. Sheikh akatoa mfano, anasema angalia dhikri, jambo ambalo Allah anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, ya kuwa mali na watoto ni mapambo ya dunia. Yote mwanadamu atayawacha hapa. Unajua wanasema ya kuwa tajiri atakumbukwa kwa mali yake, maskini atakumbukwa kwa watoto wake, lakini wote iwe ni mali iwe ni watoto, mwanadamu atayaacha duniani. Lakini Allah anasema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ulama wametaja albaqiyatu salihat na wanasema kuwa ni dhikrullah, hasa yale maneno manne tuliyosema, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni rahisi sana Muislamu kusema subhanallah subhanallah subhanallah, au kusema astaghfirullah astaghfirullah, na unapoyasema unapata thawabu maradufu mbele ya Allah. Lakini ni wangapi ambao wanasema? Ni wangapi ambao wanaweza fanya mujahada na nafsi zao wakasema? Mara nyingi shaitani hatakupa nafasi. Ulipoyasikia maneno haya sasa hivi utajiambia insha Allah nikitoka tu hivi mosque nitaanza kusema subhanallah, nitaanza kusema nyiradi na adhkar. Lakini utashtukia baada ya tu dakika mbili tatu umesahau. Utakumbuka ukifika unakoenda, nilisema nitasema la ilaha illa Allah 100 times, nilisema nitasema subhanallah walhamdulillah, nilisema nitasema astaghfirullah, lakini ukishtukia ushafika ulikokuwa ukienda. Kwa sababu ya umuhimu wa ibada hii, kwa sababu ya uzito wa ibada hii, shetani hatakupa fursa, hatakupa nafasi ya wewe kushikamana nayo, isipokuwa kwa wale ambao watazifanyia jihad nafsi zao. Kwa hivyo kuna hadithi nyingi chungu nzima ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha fadhila, umuhimu wa ibada hii. Mwisho tuchukue mfano wa au ibada nyingine ambalo Mtume ametufunza na katika sahihi al-Bukhari wa Muslim muttafaqun alayhi. La kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala adullukum ala kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna, je, nisiwaonesheni neno ambalo ni yani kanz, ni akiba miongoni mwa akiba za janna. Masahaba wakatega sikio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Muislamu kuikithirisha unakuwa unajenga akiba yako ndani ya janna ya Allah. Bali angalia hadithi hii ambayo Muislamu anafaa kuchukua the opportunity, offer Mtume ametoa. Rasul anasema, man qala la ilaha illa Allah, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin 100 marra. Muislamu anaposema la ilaha illa Allah dhikri hii kwa siku mara 100, angalia thawabu ambazo Mtume anasema. Jambo la kwanza, Kanat lahu ka'idli ashri riqabin, utapata thawabu ni kana kwamba umewanunua watumwa 10 na ukawatoa huru lillahi liajli llah. Ni thawabu kiasi gani ambayo utapata? Abu Bakar radhiallahu anhu aliwanunua watumwa kadhaa na akapata ridhaa za Allah. Mtume asema ukisoma hii dhikri ya la ilaha illa Allah mara 100 tu kwa siku, ambayo itakuchukua takriban dakika 5 mpaka 10, ukaisoma mara 100, ajri ya kwanza Allah atakupatia kanat lahu ka'itqi ashri riqabin, ataandikiwa thawabu ni kana kwamba amewanunua watumwa 10 na akawaacha uhuru. Jambo la pili, wakutibat lahu mi'atu hasana, utaandikiwa thawabu 100. Wa huttat anhu mi'atu khati'a, na utafutiwa madhambi 100. Inaishia hapo? La, Mtume anaendelea na anasema wakanat lahu hirzan min yawmihi hatta yumsiya, itakuwa ni kinga kwake, itaweka mashaitani, evil spirits, maovu yote mbali na yeye, shari yote mbali na yeye mpaka atakapofikiwa na jioni. Kisha Mtume anasema walam yati ahadun biahsana mimma ji'ta bih illa rajulan amila akthara min dhalik, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na hakuna mtu ambaye atakuwa ni the best before Allah, mtu ambaye atakuwa amefanya mazuri mbele ya Allah, isipokuwa mtu ambaye amesema hiyo la ilaha illa Allah mara 100 kama wewe na akafanya zaidi ya hiyo. Kwa hivyo hizi zote ndugu zangu, adhkar ni ibada ambayo ni rahisi, lakini ni ibada ambayo wengi katika wanadamu wataenda kuijutia mbele ya Allah siku ya Kiyama. Watu wataona ajri kubwa, fadhila za adhkar, ubora wa adhkar, reward, malipo ya adhkar, watayajutia, watajuta kwa wao kutoleta adhkar katika dunia. Watasema hii kitu ilikuwa ni rahisi sana kufanya, angalia tumeshindwa kupata thawabu hizi, ajri hizi mbele ya Allah. Kwa hivyo jambo la adhkar, Muislamu anafaa kuanza kujizoesha kuleta adhkar anapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na adhkar, ndugu zangu, kuonyesha umuhimu wake, kila hatua ambayo Muislamu anapiga kuna dhikri ambayo anafaa kuleta. Takriban kabla ya kila ibada na baada ya kila ibada kuna dhikri ambayo Muislamu anafaa kuleta. Na Muislamu anafaa kujua namna ya kuamiliana na Allah. Ukisoma dhikri katika sehemu yake inakupatia thawabu zaidi kuliko kusoma dhikri nyingine. Kwa mfano, baada sala tuko na special dhikr ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Immediately after salah unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha yanafuata dhikri zingine nyingi ambayo Muislamu akikaa chini akiyaleta inaweza ikamchukua takriban dakika 10. Lakini utakuta baadhi ya Waislamu wanaleta baada sala dhikri yoyote. Mtu amemaliza assalamu alaikum, assalamu alaikum, anasema astaghfirullah, astaghfirullah, alafu utasikia Muislamu anasema ya Latif, ya Latif, ya Latif, ama anasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ama anasema la haula wala quwa, la haula wala quwa. Naam, hizi ni dhikri ndio, lakini kuna dhikri nyingine bora ambayo unaweza ukaleta katika sehemu hii, kwa sababu this place, sehemu hii, wakati huu kuna special dhikr amekufundisha mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona Muislamu akiona kitu ambacho kwamba inamshangaza anasema la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah sio dhikri ya kusoma unapoona jambo ambalo la kushangaza. Naam, umelisema, lakini kuna dhikri ambayo ungelisema ungelipata thawabu zaidi. Tunaambiwa Mtume alikuwa akiona jambo la kumshangaza anasema subhanallah, ama anasema Allahu akbar. Wal hadithu fi sahihain Bukhari wa Muslim. Unasema subhanallah, Allahu akbar. Unapoenda kukabiliana na jambo fulani, unaenda kufanya interview, unaenda kukutana na mtu ambaye una uoga fulani, ndio unaleta, unaenda kufanya exams na kadhalika, ndio unasema la haula wala quwata illa billah, ukitarajia support ya Allah, ukitarajia usaidizi wa Allah kwa hili jambo ambalo linakutia hofu, kwa hili jambo ambalo waenda kukabiliana nalo. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu kuelewa zile adhkar ambazo ni za sehemu fulani, specific place, na zile adhkar ambazo ni amma, ambazo Muislamu anaweza akayaleta kila wakati, sehemu yoyote, wakati wowote. Na katika adhkar ambazo zimehimizwa sana ni adhkar za asubuhi na jioni. Adhkar za asubuhi na jioni. Na kuna adhkar nyingi tu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza, ambazo Muislamu ukiamua kuyaleta yote inaweza kukuchukua takriban dakika 10 au 15.
Lakini Muislamu akashindwa hata kusoma moja kati ya hizi adhkar zote, anashindwa kusoma hata moja. Ikawa asubuhi yake inaanza hakuna adhkar ambaye anafanya, jioni yake inaingia hakuna adhkar ambaye anafanya. Inakuwa unakosa thawabu, daraja kubwa sana mbele ya Allah. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Hizi aya zingine Allah alikuwa anasema tu innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wasabirina wasabirat, si wasabirina kathiran, si washakirina kathiran. Lakini ilipokuja katika dhikr Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhakirina Allaha kathiran, wanaomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, hawa ndio wameandaliwa mbele yake. Kwa hivyo jambo la dhikri, ndugu zangu, ni jambo ambalo Muislamu anafaa kujizoesha. Jizoeshe, nunua vitabu vya adhkar, soma adhkar za kila wakati. Na ajabu ni kuwa kila hatua Muislamu anachukua katika maisha yake kuna dhikri ambaye anaweza soma, kuanzia uamke mpaka urudi kitandani, maisha yako yote uko na adhkar. Na hivi ndivyo Muislamu anaweza kupata ulinzi wa Allah, hifadhi ya Allah, huruma ya Allah, baraka za Allah katika maisha yake. Jambo lingine ndugu zangu, mambo ni mengi ambayo Muislamu anaweza akayafanya katika maandalizi yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini jambo lingine muhimu ni Muislamu kujitahidi na kusoma mambo yanayohusiana na Ramadhani. Ukajua ahkamu siyam, fiqhu siyam, mambo ambayo yanavunja saumu, mambo ambayo Muislamu anaweza akayafanya na akapata thawabu maradufu. Kila mmoja atafunga Ramadhani insha Allah, wenye wataweza watapewa tawfik wakaifikia Ramadhani. Lakini Muislamu anafaa kuweza kuangalia, akasoma, akauliza, aweze kujua which is the best way ambayo inaweza ikampa thawabu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu lengo letu ni kumridhisha Allah na kupata thawabu zaidi. Kwa hivyo Muislamu akajitahidi na kujua mambo ambayo yanahusiana na somo. Kwa mfano, kila mwaka unasikia mashekhe wanasema mashaitani wanafungwa ndani ya Ramadhani. Ni nini maana ya shaitani kufungwa? Ushajiuliza? Kila wakati unasikia watu mashekhe wanasema Allah anasema as-sawmu li wa ana ajzi bih. Mwenyezi Mungu anasema kuwa saumu ni yangu na mimi ndiyo nitakayemlipa anayefunga. Kwani sala si ya Allah? Zaka si ya Allah? Haji si ya Allah? Sasa ni nini maana ya Allah kusema as-sawmu li wa ana ajzi bih? Muislamu anafaa kujua kwa nini Allah akasema hivi, ili iweze kummotivate zaidi, kumhamasisha zaidi, akaweza kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambalo Muislamu anaweza fanya anapojiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni al-infaq. Tuna single out kutoa, pamoja na kuwa tumesema kuwa Muislamu kujizoesha na kukithirisha taat, kutoa ni katika wema, lakini kule kutoa ni special katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu inampa Muislamu thawabu maradufu bila kutarajia. Lau ukiwezeshwa ukaifanyia famili moja shopping ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, famili hii ikawa wanafuturu na chakula ulichowanunulia wewe, famili ina idadi ya watu watano sita, kila anayefuturu pale katika ile family Allah anakuandikia thawabu yake maradufu. Wewe umefunga siku moja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia ni kana kwamba umefunga siku sita, kwa sababu umefuturisha watu wengine watano. Na pia tunasema al-infaq kwa sababu tunaishi wakati ambao ni mgumu, wakati ambao si watu wengi wanaweza wakamudu iftari yao. Tuna family nyingi ambazo tunaishi na wao, ni majirani zetu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, lakini hawajui Ramadhani iftari yao itakuwa ni wapi. Lau Muislamu akachukua hatua, akaweka budget kidogo katika bajeti yake, ikawa ni ya kufuturisha family kadhaa za Kiislamu. Na kama tulivyoambiwa siku nyingine, kufuturisha Muislamu si tu upike kwako kisha watu wakawa wanakuja kwako. Naam, ni bora, lakini ni bora zaidi ukamnunulia huyu mtu chakula akawa pia anafuturu na familia yake na watoto wake kwake, ikawa umetia ile happiness ndani ya moyo wake na familia yake. Hachukui ile dhila ya kufunga safari na kukuja kwako, bali anafuturu comfortably katika nyumba yake na familia yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu chungu nzima. Jambo la mwisho ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia ukafikia mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi timiza ahadi ulipomuomba Allah, Ukamlilia akupatie tawfik ya kuifikia Ramadhani, ukawa na nia na moyo wa kuwa insha Allah nikifikia Ramadhani nitafaidika na Ramadhani, nitasoma Qur'ani, nitaswali, nitatoa. Basi Ramadhani inapofika, epuka sana na procrastination na kuchelewesha na kuchelewesha. Siku ya kwanza inapita hujafanya chochote, unasema kesho insha Allah 10 ya pili, insha Allah 10 ya tatu, Lailatul Qadr, the last 3 days, ukishtukia Ramadhani imeisha na hakuna chochote cha kuonekana ambalo umeweza kulifanya. Ramadhani unapofika, ukijaliwa kuona mwezi mtukufu wa Ramadhan, ujue kuwa ni favor kubwa amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umshukuru Allah kwa neema hiyo aliyokupa, kwa sababu kuna wengi ambao walifunga Ramadhani iliyotangulia wakitarajia kufunga Ramadhani ijayo na wasiweze kuifunga, aidha ni kwa sababu ya kifo au ni kwa sababu ya maradhi au ni kwa sababu ya uwezo au sababu mbalimbali. Ikiwa Allah amekufikisha ukiwa mzima, ni antashkura Allah wa tahmadah, ni kumshukuru Allah na kumhimidi kwa kufanya ibada ambazo ulinuia kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ukifanya hivyo biidhnillah utatoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa umesamehewa madhambi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unaanza maisha yako upya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah atufikishe Ramadhani, atujalie kuweza kufaidika na Ramadhani, na atujalie ni miongoni mwa watakaomaliza Ramadhani hali ya kuwa wamesamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa labda kuna swali moja mbili kwa yale tuliyosema, tunaweza tukaeleweshana zaidi inshallah. Naam ustadh. Shukran.
Soma hiyo maombi mtu anatakikana kuwe na
Naam.
soma hiyo maombi ukiwa unatembea, mtu anatakikana kuwe na
Ndugu yetu anauliza swali mzuri ya kuwa ukiwa unafanya adhkar ukiwa njiani ni lazima uwe na udhu? Si lazima uwe na udhu ndugu yangu. Hata kama mtu ana janaba, hata kina dada ambao katika haidh ya mwezi, unaweza soma hizi adhkar wakati wowote. The only time hufai kusoma ni wakati ile ambayo unakidhi haja yako, uko ndani ya choo ama uko sehemu unakidhi haja yako, una break. Any other time, in any other condition, Muislamu amehimizwa kuleta adhkar kila wakati katika hali yoyote, au yuko mgonjwa, yuko mzima, ana udhu, hana udhu, ana tahara, ana tahara, the door is open ya kumtaja Allah kila wakati. Jazakallah khairan. Naam ustadh.
steps ya toba usema hiyo.
Steps za toba kwanza kabisa ni kuacha anayoyafanya Muislamu. Unafanya dhambi fulani, unaiacha. Hakuna vile itakuwa mtu anafanya madhambi, anafanya makosa, anakuja mosque anatubia, akitoka nje anafanya the same mistake. Tauba haiwezi kuwa. Kwa hivyo la kwanza ni kuliacha hiyo dhambi. Ya pili ni ukaregret ya kuwa kweli ulifanya makosa na ulimkosea Allah, kwa sababu ile kuregret yenyewe ni sehemu ya tauba. So after the regret, unakaa chini unamuomba Allah, unafanya tauba nasuha, kumlilia Allah. Hata kama utatoa sadaka utafanya, yani kukithirisha ile amal saleh na kuomba Allah directly akusamehee. Baada ya hapo unakuwa na nia, strong will ya kuwa hautayarudia uliyokuwa ukiacha. Si tu kuacha ukasema hii mwezi mmoja acha nifanye tauba, after Ramadhan I will resume. No, ni lazima Muislamu akaacha. So haya mambo manne yakitimia, Muislamu ataweza kuwa amefanya tauba. Kuna la tano ambalo linahusiana na haki ya Muislamu. Kuna mtu ulimdhulumu, ulichukua mali yake, ulichukua haki yake, ulimsengenya, ulimuonea na kumdhulumu kwa njia moja au nyingine, lazima ujisuluhishe na yeye. Lakini ulama wanatuambia ikiwa ile happen ya kuwa umemsengenya mtu, na sidhani kama kuna mwanadamu hajawahi sengenya isipokuwa man rahimahullah. Ikiwa ushawahi sengenya mtu na huyu mtu hajui kuwa umemsengenya, basi ni afadhali usimwambie, kwa sababu ukimwambia huenda ikaleta madhara zaidi. So the best way unaweza fanya ni kumwombea huyu mtu maghfira, wewe mwenyewe ukaomba msamaha kwa Allah na pia ukamwombea yeye msamaha, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amletee khairi katika maisha yake. Allah ukazidi kumfanyia tauba na pia ukamtaja kwa uzuri katika vile vikao ambao ulimtaja kwa ubaya na ukamsengenya.
Ikiwa ulimsengenya kwa watu, uende kwa hao watu umtaje kwa uzuri tena, ukamwombea maghfira, ukamwombea dua, na huenda insha Allah Allah atakusamehea kwa kule kumsengenya kwake. Kwa hivyo hizo ndio hatua za tauba ambazo Muislamu anafaa kuchukua. What about brother, mtu amechukua hatua zote nne, uliwacha hiyo dhambi, ukanuia kuwa hautairudia, ukaregret na ukafanya tauba, lakini ikakaa after some time ukarudia tena, hiyo inahesabika kuwa ni dhambi mpya. Hata kama ni ile ile dhambi inahesabika kuwa ni dhambi mpya. Unafaa kufanya tauba mpya and to follow the same procedure again and again. Na hivyo ndivyo maisha ya Muislamu inafaa kukua. Shetani lazima atakushawishi, atakusumbua, especially kwa zile madhambi ambayo mtu ako addicted to, ya kuwa umezoea kuwafanya, ukaamua inshallah nawacha, ukakaa 3 months, 4 months, ukashtukia tena umerudia ile ile dhambi, pamoja na kuwa pale mbeleni ulikuwa serious na tauba yako, bado utafanya tauba, utafanya tauba tena na tena na tena. Isifike wakati shetani akakughuri akakwambia hii kitu ushaifanya sana, huwezi samehewa na wala usijisumbue. Hapana, Muislamu anafaa tu kuendelea tauba, hata kama atarudia, bora tu awe sincere na hizi steps, na mwishowe Allah atampatia uwezo wa kuweza kuyaacha madhambi hayo insha Allah.
Huwa tauba na mke wa mtu mwenyewe anamwambia, mke wa mtu alizini na mke wa mtu fanya tauba, na yule jamaa anamwambia.
Naam. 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 Hapana, si lazima amwambie. Ni dhambi, ni moja katika madhambi makubwa ambayo ameyafanya. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemstiri, ni yeye kufanya tauba, kukithirisha taa na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake. Naam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.